I want you to go do my hair.
Unakumbuka lile bifu kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny? Ni kama wiki kadhaa hivi zimepita. Ni kwamba bifu hilo lilihusiana kwamba Team WCB na pamoja na Team Konde Gang walikuwa katika mchuano mkali sana. Ni baada ya Rayvanny kuweza kuvujisha video akionekana na Paula. Sasa baada ya hapo sekeseke tunaona di meneja kumuita Harmonize panya na vitu vingi, lakini kabla sijafika mbali ni wakati wako sasa hivi na kukaribisha uweze kusubscribe. Ni kwamba sasa hivi ni kwamba kuna video ambayo sasa hivi inasambaa sana mitandaoni ikimuonyesha Paula akiwa kama anamconvince, yani mamake anamshawishi mamake aweze kumsuka na kuweza kumpa ruhusa kuelekea sehemu fulani fulani hivi. Sasa ni kwamba bwana niwaambia tukaweza kusanuka hii issue ni kwamba inasemekana kwamba haka kaklipu bwana inaonekana kabisa kwamba huyu mtoto inaonekana kabisa kwamba bado anamkubali sana Rayvanny. Yaani watu wa Mbeya wanavyokuambia ni kwamba mtoto huyu bado kafa kaoza kwa Rayvanny, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba anapata ruhusa kutoka kwa bi mkubwa wake, au sio? Sasa ni kwamba kuna mdako mmoja aliweza kuposti ka clip haka ka video kama unavyoona kabisa hapo, anasema mama, naomba unitengeneze nywele zangu na vitu kama hivyo. Sasa watu wakaweza kutengeneza story katika mtandao wa kijamii, na kiukweli wanasema kwamba kiukweli mtoto huyu kiukweli hajatulia hata kidogo. Inaonekana kabisa kwamba kwa vitu anavyovifanya na bi mkubwa hapo kidogo inaonekana mambo sio mchezo. Sasa mmoja hapa ameweza kucomment akasema hii ndio siku alienda kwa Rayvanny kudu hair. Huyu ni kishabiki hapa anasema hii ndio siku alienda kwa Rayvanny kudu hair. Maanake kudu hair maanake ni kama anachezea nywele hivi, yani kama aweze kumsuka na vitu kama hivyo, kuweza kumtengeneza nywele zake vizuri. Sasa huyu shabiki anasema hii ndio siku ambayo Paula aliweza kukutana na Rayvanny. Tunaona ile clip kama umeiona basi fuatilia fuatilia katika video zangu, basi utakuja kuona ni kitu gani ambacho Paula ambacho aliweza kumwambia Rayvanny kwamba anampenda Dare na vitu kama hivyo, akawa anachezea nywele pale za mtu mzima chui na vitu kama hivyo, afu mwisho wa siku mtoto kafuta peji na kusepa zake polisi. Sasa mambo yakazidi kutaradadi bwana katika hii posti ambapo tunaona huyu akasema kwamba kuzaa mapema raha, mkisema nikihesabu mpaka tatu uanze kuongea Kiingereza, huu ni kama utani. Mwingine anasema anataka kutoka ili achepuke tena. Mwingine anasema akanaongea kama katoto kumbe gumegume lililoshinda mitume, au sio? Huyu ni shabiki hapa, hatari sana. Wengine yani wana comment jinsi ambavyo dogo alivyokuwa na pretend kwa mama yake kwamba mtengeneze nywele. Sasa watu wanasema kwamba kiukweli mtoto huyu ni hatari. Mwingine anajifanya Kiingereza kipo kumbe division. Haya, mwingine anasema hiyo kudu hair ndio ilimfanya aende kwa chui, ikachukua dola, mwisho akaja kufuta na akaunti na kupelekana polisi. Yani huyu anasema kwamba hiyo kudu hair ndio ilimfanya aende kwa chui kuchukua dola, yani anaenda kwa Rayvanny kwenda kuchukua mshiko, afu mwisho wa siku akaja kufuta akaunti na kupelekana polisi. Na tunaona kabisa kesi ilienda iliweza kupamba moto na vitu kama hivyo, na mambo mengine yakazidi kutaradadi. Mwingine akasema hapo pengine kashamfundisha kuikalia mkono wa nazi kitandani. Da, hatari sana. Instagram hii kweli imechanganyikiwa. Watu hapo wana comment mambo mazito mazito, na mimi naenda nayo hivyo hivyo, maana sasa hivi ni dunia utandawazi, lakini inabidi nyingine niwe naziruka. Yaani maana yake nasema kwamba michezo kama ile kama vile mambo yanazidi kuwa moto moto. Mwingine akasema kwamba akiruhusiwa tu wakamwangalie kwa Rayvanny. Wakamwangalie kwa Vanny Boy, yani maana yake akiruhusiwa tu waende wakamwangalie kwa Vanny Boy. Mwingine akasema kwamba asitoke huyo, najua anapotaka kwenda. Ni kama utani tu kwamba asitoke huyo, asimruhusu, anajua anataka kwenda kwa Rayvanny. Maanake inaonekana wazi wazi kwamba Paula bado anamfikiria sana Rayvanny. Kwa hiyo kuna kale yani kuna wanakwambia bado hii bado sekeseke bado halijapoa, sema tu wa Mbeya tumeamua tu kukaa kimya, lakini issue hii bado ni nzito, bado ni mbichi.
Huyu mmoja akasema kwamba kesha misi dadi yake Rayvanny, Kajala hamna kumruhusu huyo. Amesema mruhusu asindikizwe kabisa na Hamisa. Na amesema kumekucha hapo, unakuta kanamuuliza mama tembo. Hatari sana. Mengine inabidi niaruke kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji wangu. Mwingine sema mtu na shoga yake kwa kweli wamependeza. Ya, kwa hiyo ngoja niishie hapo maana comment nyingine humu ni comment nzito nzito. Sasa issue ni kwamba Paula hii video Juma Udako unamuonesha akiwa na mwanae na mama yake Kajala wakiwa wametulia hivi, afu mtoto anamwambia mama, na basi nisaidie basi kutengeneza hizi nywele. Alafu mama yake wala hajamjibu chochote, akionyesha utani hivi fulani. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba kuna something inayoendelea hapa baina ya mama na mtoto. Kwa hiyo inaonekana Paula bado anammiss Rayvanny. Sasa wewe kama mpenzi mtazamaji na unafuatilia habari hapa kwa Mtoto Media, kabla hasijafika mbali, je, unahisi kwamba penzi la Paula na Rayvanny bado lipo au sio? Kwa sababu tunajua Rayvanny pamoja na Faima hawana tena mahusiano, na tunaona hata katika ile ngoma ambayo Rayvanny ameweza kuimba na Jux, tunaona amesema kwamba Faima wa nini ni shamblock, hataki shobo, yani kabisa shamblock kabisa. Kwa hiyo sasa hivi yupo na mtu, na siku ya Valentine akaweza kutoa ngoma na ukisikiliza mwanzo mwisho amemwimbia Paula. Sina maneno mengi sana, kazi yako ni kudondoshia comment, lakini pia kwa wewe bado hujawa mwanafamilia wa Mtoto Media, na kukaribisha basi uweze kusubscribe, share, like na kucomment.